Nilikuwa naomba na mimi nichangie kidogo. Kwanza nakushukuru kwamba umeanzisha hii mjadala ili Watanzania wengi waelewe ukweli ni nini na tunatakiwa kufanya nini. Nasema kila siku huwa tunachelewa kufanya maamuzi, na
Hakuna kitu kibaya kama kuto kufanya maamuzi. Waingereza wanasema a bad decision is worse than an indecision is bad than worse than a bad decision. Kwamba usipofanya maamuzi basi ni mbaya kuliko kufanya maamuzi mabaya, maana unakuwa unabakia nyuma. Kwa bandari ilivyo sasa hivi, na kama tungeweza kuwapata wawekezaji kutoka siku za nyuma, basi bandari hii isingekuwa inaishia Bandari Road. Hii bandari ingekuwa imefika mpaka Nasako yote ingekuwa ni sehemu ya bandari, UDA ingekuwa sehemu ya bandari, zile majengo zote pale ingekuwa ni sehemu ya bandari, manake ingekuwa imepanuliwa. Sasa sisi huwa tunasuasua kila siku na kuogopa. Nimesema kwamba kazi ya mfanyabiashara ni kufanya biashara, kazi ya serikali ni kufanya utawala. Sasa tusiwe tunaingilia kazi ya wafanyabiashara na serikali iwe inataka kufanya kazi hiyo hiyo. Mtakumbuka kwamba kabla ya miaka 30 40 tulikuwa na mashamba ya ngano kule Basutu. Walikuwa wa Canada walikuja kuwekeza kuwasaidia serikali, wakawa na mashamba eka 70,000.
sasa baadaye walipomaliza mkataba wameondoka, kati ya zile eka 70,000 zimebakia 7,000 sasa, wakati ilitakiwa
Dewji upo?
tuwe 7. Kufikiria mbali, na sisi tunakaa nyumbani tu, hatutaki kufunguka, na mtu yote ambaye hafunguki kila siku anakuwa anabakia nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kuna wabobezi, wanasheria hodari serikalini wataiangalia hiyo mkataba. Hakuna mtu ambayo yuko kuangalia kwamba
Nchi yetu inauzwa, hakuna mtu ambayo wanaweza kuwa wawili watatu, lakini sidhani kwamba majority ya Watanzania wengi wao ni wazalendo. Sidhani kwamba wataweza kuangalia kwamba faida haipatikani. Mimi niwape mfano wa uwanja wa Kilimanjaro. Uwanja wa Kilimanjaro kabla ya miaka 30 40 ili alipewa mtu binafsi au kampuni binafsi kuendesha. Kukawa na maneno maneno, lakini baadaye wakaja kuona faida ya kumpa mtu au kampuni binafsi. Lakini airport ni very sensitive place, lakini baadaye wakawapa wakaendeleza mkataba tena. Kwa hiyo sisi tuwe tunaangalia, na kama asingekuwa DP World basi hawa TICTS wangekuwa bado wapo wanaendelea. Sasa wakati TICTS walipewa, mbona hatukupiga makelele? Lakini anakuja mwingine tunaanza kupiga makelele. Sasa lazima mtu yoyote ambaye anakuja baadaye anakuja na maslahi bora kuliko yule ambaye alikuwa yuko kwanza. Ndio maana siku za mpaka kwenye mwaka wa 2015 wakati marehemu alipoingia akamwambia TICTS, nyinyi mnatulipa kidogo kwa mwaka. Kwa hiyo nahisi waliongeza mara mbili, labda walikuwa wanalipa sijui bilioni 7 wakaanza kulipa bilioni 15 kwa mwaka. Na huyo leo anayekuja lazima atakuwa analipa zaidi kuliko yule ambayo alikuwa yupo. Ni sawasawa na nyumba yako ambayo wewe umepangisha, unapata kodi ya shilingi 500,000 tuseme. Sasa anakuja mtu mwingine anakuambia, bana, hii nyumba nipe mimi nitakupa milioni 1. Lakini yule wa 500 saba na 500 vipi bana, milioni 1 vipi? Mimi siwezi nikatoa milioni 1, basi mimi nitaongeza nitafanya 600,000. Kwa hiyo tusiwe tuna fikra ya kusema kwamba mtu yeyote ambaye anataka kuangalia maendeleo basi anakuwa ana kasoro. Haiwezekani. Tusiwe na fikra kama hizo kwamba kila jambo linalofanyika basi lazima kuna shida. Sisi tuangalie faida, tuwe tunawaamini viongozi wetu, tumewachagua.
tumewapigia kura. Kwa hiyo tuwe na imani. Huwezi kuwa umshampigia mtu kura alafu unaanza kumdoubt. Hiyo sio sawa sawa. Kwa mimi nasema tuendelee. Wanachuki vile vile, nimesikia kwamba wanasema wanaweza kuja na gari 1000, 2000, hizo sio sawa sawa. Kila mtu kaandikiwa riski na Mungu. Dangote alikuja na magari 500 ya simenti, kati ya 500 300 zimeshasimama, zile 300 zingine na 300 nyingine 600. Kazi ambayo wanafanya kazi ya Dangote ni watu binafsi, watu wenye magari. Kwa hiyo tusiwe na dhana kwamba huyu anakuja na magari 500 basi kazi hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Kila mtu Mungu ndio anayemwandikia riziki. Kwa hiyo sisi wengine tunajua matatizo. Nilisema kwamba tunapata kwa mfano faida ya shilingi milioni 3 kwa mwezi kwa gari moja. Ina maana kwamba unapata faida ya shilingi 100,000 kwa siku. Sasa gari ikichelewa kutoka bandarini kwenda au kupakua kwa siku moja unapoteza 100,000, kwa siku 5 unapoteza shilingi 500,000. Lakini ukiwa na gari 50 umeshapoteza milioni 25.
Kwa hiyo tusiwe tunaangalia kitu kimoja moja, tuangalie kwa fikra tofauti, kwa fikra kubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tusiwe tunajifungia ndani alafu hatupati maendeleo. Tuwe tunapata maendeleo. Watanzania waelewe kwamba hii bandari sio bandari ya Tanzania peke yake.
Yaani kumiliki Tanzania wanamiliki, lakini hii bandari inawasaidia nchi 7 zingine. Kwa hiyo kuna biashara kubwa sana ambayo inaweza ikafanyika. Zambia yote wanaweza wakaja, Malawi wanaweza wakatumia, Kongo peke yake kuna tani 100,000 item moja tu sasa kila mwezi. Bado kwa ajili ya maneno hapa na pale bado wanatumia bandari ya Beira, lakini kabla ya mwaka mmoja tulijaribu na tukafanikiwa. Sasa mwaka jana watu wa TPA watakuwa wako hapa, wamepokea karibu tani milioni 1 ya salfa peke yake. Takumbuka kwamba bandari ya Tanga tangu imeanza zimeshaanza kuja meli kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo lazima tuangalie ubora na mafanikio kuliko kuanza kujifunga. Kwa hiyo mimi nitaishia hapo, lakini nasema
Ndio.
serikali imekuwa wazi. Kuna wanasiasa wengine huwa wanalalamika, wanasema kwamba mkataba iwekwe wazi. Hakuna nchi ambayo imewekwa mkataba wazi ili kila mtu aone. Maanake ile mkataba ni biashara. Ukishaweka wazi, basi kesho kutwa atakuja mtu mwingine kuja na ofa tofauti, ataongeza pale, kama ilivyokuwa tenda, kwamba tenda mtu anajaza akajaza milioni 2, sasa wazi. Ikiwa wazi, basi mwingine atakuja kujaza milioni 2.2. Kwa hiyo tuwe tunaangalia namna ya kuweza kutunza. Kuna kuwaga na sheria kwenye mikataba, tuwe tuangalie namna ya kuweza kuboresha, tusiwe na uoga wa kusema kwamba biashara bandari tukikabidhi tunakabidhi. Maaskari watakuwa wako pale pale, forodha itakuwa pale pale, watu wa usalama watakuwa pale pale, kuliko ile bandari ya Bagamoyo ambayo marehemu alikuwa anakataa, maanake walisema hakuna mtu hana ruhusa kuingia pale kwenye bandari ya Bagamoyo. Ndio mkataba ulivyokuwa unasoma kama sikosei. TRA hawezi kaingia, sijui watu wa usalama, hiyo sawa, haileti maana. Lakini hapa wale watakuwa wanafanya operation peke yake, lakini mambo ya usalama, mambo ya forodha, kila kitu yatakuwa yanafanywa na Tanzania. Kwa hiyo mimi nitaishia hapo. Asanteni sana.
Gilly Bonny Online TV.